Ni mechi nyingine na ni historia kwenu, mechi ya pili mkiwa hapa na mnaondoka na alama nyingine tatu. Mwalimu, nini siri ya mafanikio ya hiki ambacho amekifanya licha kwamba mechi ilikuwa inaonekana ngumu sana leo?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na tumepata matokeo kama tulivyokuwa tunatarajia.
Ali.
Mechi ilikuwa ngumu kama nilivyosema mwanzo, wapinzani wametoka kupoteza mchezo wa awali, lazima wangekuja hapa kupata chochote, na sisi tu kama tulivyosema awali kwamba tumekuja kutengeneza mazingira ambayo lazima tushinde katika mchezo huu hapa, kwa sababu tuko nyumbani. Ndio maana mkuta hata kikosi kimebadilika, tukawa na nguvu kubwa toka mwanzo. Tension ya wachezaji kwamba tumetengeneza nafasi nyingi, tuliweza kupata goli kuanzia dakika ya kwanza tu, lakini kwamba wasiwasi na nini, kuto kujiamini, tukapoteza nafasi ambazo tulikuwa tumezitengeneza.
Licha ya mambo mengine yote mwalimu, lakini hii ni mechi ambayo kulikuwa na makosa mengi sana kwenye eneo la ulinzi mwalimu, na wapinzani walipata nafasi nyingi sana za kumuona mlinda lango Hamza. Kwako unaionaje mechi hii na unafikiri inawafundisha nini?
Ya, ni kweli kama tulivyosema kwamba mechi hii hapa sisi tulilenga zaidi katika kushambulia, lakini kwenye ulinzi tulikuwa hatujaitegemea nani sana. Lazima turudi kwenye uwanja wa mazoezi, na ukizingatia kwamba tunaenda kucheza mechi ya away, lazima makosa yale ambayo tulikuwa na nani kwa wapinzani, kama ungekuwa makini wangeweza kutuadhibu. Kwa hiyo tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi tukarekebisha yale makosa ili tuwe safe katika mechi tunazokwenda.
Mechi mbili mmecheza hapa nyumbani na zote mmeshinda, bila shaka zimewapa momentum ambayo mnaihitaji kwenda kucheza mechi za away sasa.
Ya, kama tulivyocheza mechi za awali tumeshajua mechi za away zikoje. Tumecheza mechi mbili ugenini, tumepata sare mechi moja, tumefungwa mechi moja. Sasa hivi tena tumerudi nyumbani tumeshinda mechi mbili. Tunajua nje kuna kuweje. Kwa hiyo tutakuja kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya kusafiri, tutarekebisha makosa hayo na tunakwenda tukiwa tuna pointi 7. Sio mbaya kwa sababu anayeongoza na pointi kama 12, wa pili nafikiri ana 9. Tuko kwenye lesi ya kukimbizana na walio juu.
Hongera na kila la heri mwalimu.
Asante.